Na wasalimu wote kwa jina la Baba. Kila mtu natumai mko poa. Ni mtumishi wenyu hapa Charles. Najua siku mingi imekaa kama siku kama 4 hamjaniona. Nimekuwa nikishughulikia ile mambo ya Melissa na sijachoka. Vile nawaambianga kila siku, kitu yeyote ukiweka mbele ya Mungu hauwezi choka. Ndio maana bado Mungu amenikeep, ninaendelea na niko na matumaini ya kwamba Melissa atapatikana, na hata venye huwa na feel sijai kuwa na ndoto mbaya kumuhusu, kwa sababu najua bado tu amezingirwa tu na the Spirit of God, na niko na matumaini ya kwamba nitampata. Na kwa wale wenye wamekuwa kwa hii safari na mimi, wamekuwa wakinisaidia huku na pale, saa zingine nakosa fare, lakini kuna wenye wananitumia. Kuna wale pia wananisaidia kwa mambo ya maombi, na washukuru. Na tuendelee kwa hii safari, na hivyo ndio Mungu pia ataendelea kuwafungulia njia. Na tunaamini ya kwamba hakuna siku ile Mungu atawacha mtu wake alie machozi. Mungu anakuwa akituvutia machozi kila wakati, na ndio maana mambo zetu zinaendelea vizuri. Ndio maana kutoka asubuhi mpaka jioni saa hii uko hai, yote ni kwa sababu ya Mungu. Na ningependa niwaambie, kesho nitakuwa live pale na mtume atakuja kusaidia watu wake. Ni end month. Na mnajua end month kila wakati kuna wale wanakujanga kushukuru yale ambaye Mungu amewatendea. Kuna wale wanakuja wanaleta kilio chao mbele ya Mungu. Kuna wale wanakuja na jambo ambao Mungu amewatendea kwa mwezi yenye imeisha, na kuna wale pia utakanga baraka ya mwezi ambaye inakuja. Kuna wale pia utakanga baraka ili mbele zao zikuwe zimefunguliwa. Kesho nitakuwa kwa live na mtume, na mkuje kwa wengi. Na mkumbuke kwa hiyo live nilikuwa, kuna hawa watu nilisoma pale, nilienda kwa mganga pale kutafuta Melissa. Kuna tichupa nilikimbia nayo na ilikuwa na jina za watu. Tulipata jina ya, kuna mtu alikuwa anaitwa Fozia Abdalla, tulikuwa na Rene, tulikuwa na Evelyn, tulikuwa na hata mimi nilikuwa Charles, na mimi nimeshang'ang'ana, ndio maana mnaniona hapa niko sawa. Nilishang'ang'ana na venye ilisemekana ili niweze kusaidika. Tulikuwa na pale na Rukia na wengine wenye sijawataja kwa sababu sijawashika wote. Kesho saa 11:30 ama saa 12 hapo, tafadhali kuja upate kusaidika. This is the new month na unafaa upate baraka ya Mungu. Usikose bila kuingia kwa live yangu. Na waomba. Ingawa najua na niko na matumaini ya kwamba sitakuwa peke yangu. Kisaa hii sijui venye itakuwa, lakini najua mtume lazima atakuja kuwasaidia. Muweze kupata baraka, njia zenyu ziweze kufunguliwa, wale wa kulia muweze kupata baraka, muache kulia. Wale wenye hawana kazi ama wale wenye walifukuzwa kazi ama wale wenye wanalianga boss, oh boss hajamlipa, boss amekatalia pesa yake. Kesho ukuje upate baraka. Si kupenda kwako ulie, lakini pengine kuna kitu yenye haufanyi, yenye Mungu anataka ufanye, unyenyekee mbele yake upate baraka. Sisi ni binadamu, tunakosea, lakini tukinyenyekea mbele ya Bwana, Mungu anatufungulia njia na tunaendelea vizuri. Kitu yenye ningewaomba, nikiendelea na hii safari ya Melissa, msiniache. Na niko na matumaini ya kwamba naenda kumpata. Hiyo ni kitu yenye ninajua. Alafu kwa wale wenye walisomwa, tafadhali kesho jaribu kunipata. Najua pengine wengine walinitafuta hawakunipata. Kesho mtanipata kiurahisi, uweze kuuliza mbona jina yako iliandikwa pale, uweze kufunguliwa, uweze kusaidiwa. Kesho msikose. Kesho tupataneni pale pale pale. Tuweze kupatana pale. Kabisa kabisa. Tuweze kupatana pale.
Kila wakati nikiwa update, nikiwaambia kila kitu, pia huwa napendelea nikiomba, kwa sababu huwezi jua ukiomba ni nini inaweza tokea. Saa zingine unaweza omba Mungu asikie maombi yako ajibu hapo. Kwa wale wenye wataona hii nitaweka pale, wakati utasikia ninaomba, unyenyekee pia usikie maombi. Wacha niamini na niombe. Mungu Baba, ni asante kwa siku ya leo. Ni asante kwa neema. Ni asante kwa uwezo. Ni asante kwa maisha ambayo umenipa bure. Wengi hulia kila wakati, wengi hulia ajali, wengi hulia familia yao, wanakosana huku na pale, lakini mimi umenilinda. Ingawa niko na shida mengi sana ya maisha, ingawa sina uwezo, lakini kila wakati uko na mimi, haujawahi niachilia. Niko na mission kali ya kutafuta mwenzangu aliyepotea, mwenye alienda kwa mkono ya waganga, lakini nina matumaini ya kwamba nitakuja kumpata na sitaweza kuchoka ile mpaka wakati nitakuja kumpata. Kwa wale waliosomwa majina, na waombea Mungu awafungulie njia, na waombea hata kesho wakati nitakuwa pale, wakuje wapate baraka, wakuje ili waweze kusaidika. Mungu Baba, nina matumaini na nina matumaini ya kwamba chochote imewekwa mbele yako haujawahi wacha, haujawahi wacha bila kutenda. Lazima utatenda, lazima utateta Mungu, lazima utanionyesha njia, lazima utakuwa na mimi katika hii safari, lazima utakuwa na mimi mpaka nifike mwisho. Hautawahi niangusha, hautawahi fanya watu wanichekelee. Waliokuwa wakinichekelea lazima utawafunga mdomo, lazima utawataona ile kitu ambao utanitendea. Ninaamini na ninaamini ya kwamba chochote nimeweka mbele yako hautawahi wacha Mungu. Nina hayo machache kwa jioni hii ya leo, kuwa na wale watu wenye wako safarini, wale wako nje ya Kenya. Mungu Baba, wakati wanapofanya kazi, Mungu Baba huwe na wao, wafanye kazi mzuri, wasiweze kusumbuliwa. Wale wenye hawalipwi, Mungu Baba, wafungulie njia waweze kulipwa. Hata sisi tunapokuwa tukiendelea na hii safari yetu, Mungu Baba, kuwa nasi. Wakati tunaendelea kukushukuru Mungu Baba, uendelee kuwa nasi. Ninaamini na nimeomba na utende mema
Charles, Charles mwanangu.
Yes, mtume.
Vizuri sana. Naona umenitambua kama mtume.
Ndio.
Ndiyo, mimi ni mtume wa Bwana niliyetumwa. Najua kuna mtume ambaye anawasaidia ambaye ni mwenzangu, bali kwa sasa hajaweza kufika. Kisa na maana yuko chini kidogo kwa muda kinguvu, lakini Mungu ni mweza yote. Mwenyezi Mungu amefurahishwa na imani yako. Naona umeinuliwa kama mchungaji. Usijali iwapo watu watakusikia wala wakusikii, bali tenda neno kwa imani.
Ndio mtume.
Sasa jambo lililolileta ni moja tu, mwanangu Charles.
Yes.
Unamtafuta Melissa.
Ndio.
Vizuri sana. Melissa, labda nitakuambia Melissa yuko salama, lakini yuko hali mbaya.
Ndio.
Melissa ni mmoja wa watumishi wangu niliowatuma kufanya kazi yangu, ila yuko mahali alichukuliwa na waganga na amehangaishwa, ameteswa, bali kwa sasa yuko katika mto fulani. Utakapofika pale utampata amelazwa pale, yuko katika hali mbaya.
Unapaswa kufika pale mara moja, tena kwa haraka sana, mkamuokoe. Unanisikia?
Ndiyo mtume, nimekupata.
Unanisikia?
Ndiyo mtume, nimekupata.
Vizuri. Ninakupa siku hii, siku ngapi?
Siku moja mtume.
Siku moja. Maana unapozidi kuchelewa, wale waganga wanajipa nguvu, wanatafuta nguvu zaidi ya kumweza, kwa maana kwa sasa hawamwezi.
Ndiyo mtume.
Je, una swali lolote?
Ndiyo mtume. Nina swali mtume. Nimekuwa nikifanya kazi na mtume Eliya. Hajaniachilia, najua ako na mimi katika hii safari. Umesema wewe ni mmoja wa mtume wa ambaye anasaidia watu. Ingawa sijasikia wewe ni mtume mgani?
Mimi jina langu ni kama hilo, lakini kuna tofauti. Yaani yule ni Eliya, mimi ni Elias. Na unaposikia sauti hii mara kwa mara, ninatumia mwili wa mtumishi Clinton, ambaye pia kwa sasa baadaye nitakutuma ukaweze kumsaidia, maana pia naona Clinton anahangaika.
Nitafanya hivyo mtume.
Sawa, mimi ni mtume Elias. Sasa narudia na narudia, ushike kwa makini.
Ndiyo mtume.
Mahali utakapopata fedha mimi sijui, bali ninakutuma.
Ndiyo mtume.
Manake kazi ya uchungaji ya utumishi si rahisi. Ninakutuma kama mwanakondoo katikati ya umbwa mwitu. Safari ngumu, ndefu, lakini lazima ujitie nguvu. Ikiwezekana, ongea na marafiki, jamii waweze kukusaidia, ili mradi siku moja tu ukampate Melissa.
Ndiyo mtume, nitajaribu kuongea na wafuasi wetu na watu wetu, wakikubali wanisaidie kwa hili janga.
Sawa sawa, mimi niko pamoja nawe katika hili. Najua pia Eliya akiwa sawa atakuwa pamoja nawe. Malaika Mikaeli, wazee 24 na kansuli ya mbinguni yote imekukubali kwa ajili ya kumsaidia Melissa. Utakapompata Melissa, mshike kabisa, mshikilie mkono, fanya kazi ya Mungu naye, maana nimekushikanisha na yeye ili injili ikaendelee. Kwa maana shetani ametengeneza kundi kubwa, anahangaisha watu wa Mungu, nami natengeneza kundi langu likaweze kupambana naye. Kwa hivyo mwanangu Charles, nimerudia siku ngapi?
Yes mtume. Siku moja mtume, nitajaribu.
Hakikisha na ujue si rahisi, utahitaji imani ya kutosha, maana kuna wale watakao kusaidia katika hili.
Ndiyo mtume.
Unalo jambo la kunena kabla niende?
Mtume, nimekupata. Nitajaribu niongee na wafuasi wangu kihali ya fedha, kimaombi na chochote, najua hawajawahi niacha. Sina swali yeyote tena mtume.
Asante. Bali pia usimwachilie mtumishi wangu Clinton, sawa?
Nitajaribu kumtafuta Clinton venye umesema, nitamleta mbele yako mtume. Haya watu, natumai tumeomba na ndio nimepata ujumbe tena, ni mission nyingine kubwa sana, lakini nashukuru yote zinafanyika kwa sababu ya Mungu, na nina matumaini ya kwamba yote yatakuja kuwa sawa. Ni hayo tu kwa sasa, tupataneni kesho, na Mungu awalinde na Mungu awe nanyi.
Na muweze kubarikiwa na muweze kuonekania na Mungu na Mungu awabariki. Asanteni.